Nani, Mheshimiwa Katibu, kwa bahati mbaya, kwa kuonekana kama anaburuzwa na ajenda ile, na kwa sababu kuna wabunge wa Jamhuri ya Uganda ambao hasa hasa wale kule Uganda kule kuna ile kampeni ile wanaita Togikwatako ya mambo ya kubadilisha umri, sijui kusogeza, kuondosha sijui umri, kikomo cha umri na nini. Sasa labda pengine yeye yupo katika siasa hizo za kwao, labda maana tunaona kama katibu amekiuka sheria wazi wazi na kuonekana sasa anafumbia macho kanuni. Hatujaridhika, hatujafurahi, na kwa sasa tunaomba tu labda na yeye mwenyewe atathmini na ajitathmini katika hatua hizi alizozifanya, na vile vile tunaomba kwamba wamesema wamefanya uchaguzi wa spika jana, lakini sisi tunaangalia, tukiangalia vizuri hatuoni kama ule ni uchaguzi wa spika, kwa sababu kama uchaguzi wa spika ilitakiwa nchi zote sita ziwepo, lakini tunaona labda ile ni kura ya maoni ya nchi nne kwamba spika anatakiwa kuwa nani, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nchi sita. Sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeamua kwa sasa kwamba itaendelea katika kutafuta suluhu ya swala hili kwa njia za majadiliano, na kwa sasa haitofanya kazi na spika mpaka pale ambapo suluhu itapatikana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba tumemtambua spika kwa sababu tumeona kanuni na sheria zimekiukwa, lakini tutakaa kama tulivyofanya mwanzo, yaani walisema coalition of the willing, akawepo Jamhuri ya Uganda, Jamhuri ya Kenya, Jamhuri ya Sudani ya Kusini na Jamhuri ya Rwanda, wakakaa pamoja. Lakini kipindi kile ilikuwa ni viongozi wakuu, kuna jambo fulani nadhani lilikuwa limetokea vibaya, lakini baada ya pale viongozi wakuu wenyewe walikaa wakalisuluhisha na mambo yakawa yanaenda vizuri, na kama unavyoona bomba la Tanzania na Uganda la mafuta lipo, kwa hiyo tunaendelea vizuri sana. Lakini tunaona sasa jambo lile kama vile nataka kujirudia ndani ya hili bunge. Sisi tutachukua hatua za kujaribu kurudisha umoja, tuweze kwenda pamoja, tuweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu sisi mwisho wa siku hatukutumwa hapa na nchi zetu na hatukuletwa hapa kuwakilisha nchi zetu tufanye ugomvi, lakini tumeletwa hapa tuwe ni watu wa kusuluhisha mambo na kuweza kusonga mbele, kwa sababu sisi tunaenda na ile wanaita nadharia ya baskeli. Nadharia ya baskeli, unajua baskeli ukiwa unaiendesha unaenda hivi, unaendesha baskeli, maana yake wewe una pedo, unaenda zako mbele, haina reverse. Ukirudi nyuma hakuna reverse. Kwa hiyo unaenda mbele tu, ukisimamisha umeporomoka. Kwa hiyo tunasema sisi tutasonga mbele, jumuiya itaendelea na solution.
Nchi nne pekee wakakaa wakasema eti tunafanya uchaguzi. Sasa hiyo ni uchaguzi gani? Wakati nchi sita kama inavyosema kanuni za bunge hazipo. Burundi ilikuwa haipo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa hawapo. Nchi nne tu wakavunja kanuni, wakaendelea na kazi. Na tunataka tutangaze kiwaziwazi ya kwamba sisi kama mabunge kutoka nchi ya Burundi hatutambui uchaguzi uliofanyika, na ndio maana tunaleta tangazo hili. Na isitoshe, katibu mkuu wa bunge alikuwa amepewa cheti, alikuwa amepewa barua before kutoka wabunge wa Burundi ya kwamba kama inavyosemekana tunahitaji interpretation, tunahitaji ufafanuzi, ni kivipi uchaguzi wa spika wa bunge utafanyika. Maana yake imeandikwa ya kwamba spika wa bunge anachaguliwa kwa rotational basis, maana yake ni ile tradition ya mzunguko. Na mara ya kwanza spika wa bunge wa kwanza toka Tanzania, mara ya pili spika wa bunge toka Kenya, mara ya tatu spika wa bunge toka Tanzania, Uganda. Na sasa hivi ilikuwa na kati ya Burundi, Rwanda na South Sudan, kwa sababu ndio nchi tatu zo peke yao Bado hajashika usukani kwa spika wa bunge. Na tukija sasa kwa hii sheria ya mzunguko, Burundi na Rwanda tuingia kwa jumuiya siku moja. So hii rotation inamaanisha nini? Ni Burundi, hii ilikuwa ni zamu ya Burundi, kwa sababu ukiangalia alphabetical order ni Burundi iko mbele, Rwanda inakuja baadaye. Ndio maana sisi tulisusia, tulisema hatuwezi kuingilia kwa activities hizi ambazo zinavunja sheria. Si tumechaguliwa, tuko lawmakers, tuko waheshimiwa, tuko mabunge ambao tunafanya mambo ya sheria, na tuwe wa kwanza kuvunja sheria. Na ndio maana tumekula kiapo juzi, tulisema ya kwamba tutalinda na tutadefend sheria na kanuni za jumuiya, na tulilotenda ni kwa yule mstari wa kulinda sheria na kanuni za community.
Sisi hatuwezi kuenda kusupport uvunjaji wa sheria. Hao Wanyarwanda ambao wamechagua nani hapo wako na Court of Justice.
Rais, President.
Yeah, President Judge watoka Rwanda walikuwa bado wana President Judge wa Court of Justice.
Yeah, hiyo haina maana kabisa.
Hatumtambui, hatuingii kabisa
Hamuingii kabisa.
Angalau tumepata elekezo kutoka
the summit. Kwa hili jambo, kabla hawajatoa mwelekeo basi.
Sisi hatumtambui kabisa yule.